Zakaria, mambo vipi?
Safi safi ndugu yangu.
Bwana, karibu tena nyumbani kwanza.
Asante sana, asante sana.
Bwana, mechi ya kwanza ilikuwa na mlima mkubwa, mmekutana na Young Africans Bora imewafunga magoli 4-0 katika mchezo wa kwanza ambao mlikuwa nyumbani kwenu pale Chamazi Complex. Mechi ya marejeano, mwalimu amewaambia nini kuelekea katika huu mchezo?
Msingi hata mechi ya kwanza kwamba jaribu kupambana nao, tokea ni hamna goli tufunga la mipango. Magoli tulifanya makosa mabeki wakatuadhibu. Wale ni wachezaji wakubwa, Yanga wachezaji wakubwa. Kufanya kosa lazima kuadhibu. Kwamba na sisi mwalimu atuelekeza kuna mambo katupa binafsi, tutaenda kufanya kazi inshallah, tutaenda kupambana nao.
Zakaria, wewe ni mtoto wa Kibaha ambao unaifahamu Young Africans iko nyumbani kwenu hapa. Kitu gani ambacho ulikuwa unawaambia wachezaji wenzako wa VITAL'O, kwa sababu msemaji wenu alikuwa anaizungumzia Young Africans as if ni timu ya kawaida. Wewe ulikuwa unawaambia nini sasa kuelekea katika ile mechi kiufundi, Yanga ni timu ya namna gani?
Sasa hivi ukizungumzia Yanga ni timu bora Afrika. Kwamba nilikuwa naambia mpaka ndugu zangu kwa VITAL'O, nikamwambia ndugu zangu Yanga ni timu bora, kwamba tukifanya makosa lazima tuadhibu. Kwa cha msingi sisi lazima tupambane, tujitoe wote. Kwa tukijitoa inawezekana. Wale wote wana miguu miwili, sisi tuna miguu miwili, kwamba inawezekana. Ila tu cha msingi wenyewe wamepata nafasi ya kufika pale, sisi bado tuko chini, bado tunatafuta maisha. Ili tupambane tupate maisha, lazima tufanye kazi kwenye VITAL'O, tusogee timu nyingine. Ndio cha msingi cha waambia, tuwaambia tupambane, tumetoka mbali, tumetoka Burundi kuja Tanzania kufanya kazi. Mechi ya kwanza tulifanya makosa akatuadhibu, lakini mechi hii sisi tumejirekebisha, na imani tutawafunga hapa hapa kwao. Pale pale Taifa tutawafunga inshallah. Cha msingi sisi tulikaa na benchi la ufundi wetu na makocha pamoja na wachezaji, tulikaa tukatafakari tulifungwaje. Wenyewe waliweza kutufunga sisi goli 4 Chamazi. Sisi tunaweza kuwafunga goli 4 pale pale Taifa, inawezekana. Huu ni mpira, yote inawezekana. Tunaweza kwenda kupindua meza pale Taifa, kila kitu kinawezekana inshallah.
Matarajio yenu kwa hiyo ni kuendelea.
Kabisa sisi tunatamani kuendelea na kuwatoa Young African, kuwatoa, kuwafunga goli ngapi hizo tunaweza kuwatoa inshallah. Mwenyezi Mungu ni wetu.
Mashabiki na wapenzi.
Tunaambiwa wasikate tamaa, wasikate tamaa, sisi tunaenda kupindua meza inshallah.
Mchezaji gani wa Young Africans katika mchezo wa kwanza ambao unadhani alikuwa kikwazo, aliwasumbua sana mpaka mkaweza kupoteza kwa magoli hayo 4?
Mchezaji wa kwanza kabisa ambaye alikuwa kikwazo
Vuruga kabisa
binafsi yangu mimi aliyetuvuruga pale labda ni Chama.
kipindi cha pili hicho.
Sana yake kipindi cha kwanza, cha pili hivyo. Yaani kifupi Chama ndo ambaye alikuwa amepambana sana. Ya, alifanya kazi sana. Ndio.
Upande wako unaocheza wewe wa fullback, unakutana na moja kati ya mawinga ambao kwa sasa hivi wamekuwa na kiwango bora sana Afrika. Ukizungumzia kina Pacome, kina Max Nzengeli. Vipi, hebu tusimulie kidogo unapokuwa nao uwanjani. Ulijisikiaje?
Binafsi yangu kwamba kucheza na ile timu sio mara kwanza kucheza na Yanga binafsi, nishacheza nao, nicheza nao ni kwa Rhino, kwa Malipuli huko chezaga inshallah. Lakini ni wachezaji wa kawaida, cha msingi tu ndio kama ninavyosema, wenyewe wamepata nafasi ya kufika pale, sisi bado hatujapata nafasi.
Wakina Pacome wa kawaida?
Ni wachezaji wa kawaida, watu na miguu miwili, wote wachezaji wa kawaida, wote na miguu miwili, inawezekana, kila kitu kinawezekana blaza. Ni wachezaji, nakwambia wachezaji wa kawaida ni basi ni wenyewe Mwenyezi Mungu kawafungulia riziki hapo pale.
Wametangulia tu.
Ya, Mwenyezi Mungu kawafungulia riziki hapo pale.
Lakini ukilinganisha kwa maana ile quality tu ambayo ya wachezaji wa VITAL'O na wachezaji wa Yanga ni wote mko sawa, unaona?
Umeona? Quality haiwezi kuendana blaza, haiwezi kuendana. Na ndio maana wenyewe wanatuzidi mishahara, wako juu yetu, sisi tuko chini. Lakini cha msingi kama ninavyosema, wenyewe wako juu kwenye team, wapo na wamepata nafasi, Mwenyezi Mungu kawafungulia riziki, wapo pale. Sisi bado tupo tunapambana, inshallah sisi tutasogea siku moja. Msingi ni kupambana, kila kitu ni mazoezi shehe. Wanafanya mazoezi ndio maana wapo pale. Wanajituma, wanamsikiza mwalimu, mambo mengi yanaendelea. Sisi tutapambana inshallah. Tunaomba mashabiki wetu sisi wa Burundi, wa Tanzania hapa waje kwa wingi uwanja wa Taifa kesho kutwa Jumamosi. Sisi tutaenda kupindua meza, tutaenda kupambana, tuweze kufungwa tena, tunawaahidi wasikate tamaa, waje kwa wingi. Ni hilo tu.
Kwako binafsi, swali lako la mwisho, manake umetoka Tanzania umekwenda kucheza soka la kulipwa kule Burundi katika klabu ya VITAL'O. Una dream siku moja kuja kucheza hivi vilabu vikubwa kama utapata nafasi, au malengo yako ni yapi sasa?
Ya, na dream hiyo kwa sababu kwanza nilicheza Tanzania nikapata mainjury kidogo nikashuka.
Sasa naanza kujisaka tena inshallah. Na imani nitapambana huko, nitarudi nyumbani. Nitarudi nyumbani nitapata timu kubwa inshallah, nitapambana inshallah.
Msemaji wenu unamwambiaje? Kitu gani ambacho unaweza kumwambia msemaji?
Mimi ninachomwambia asikate tamaa, kitu anachokifanya ni kikubwa, aendelee kuwashawishi mashabiki wetu, sisi waje uwanjani.